Mabibi na mabwana, habarini za wakati huu, habarini za wiki nzima. Naamini wakati huu tunapoanza weekend, kila mmoja amejipanga kwa namna yake, namna ya kutumia weekend yake. Na kwa wafanyabiashara wenzangu, najua tunaelewa namna gani tutafanya weekend bila kuathiri biashara, namna gani tutaspend bila kuathiri biashara. Turudie kule kwenye nidhamu ya fedha. Hata weekend ile usije ukaharibu fedha za biashara ukazipeleka weekend. Sasa leo nilikuwa natamani tuongelee jambo moja tu kwamba wakati wa weekend ni wakati wa kuongeza fursa. Ni wakati wa kuona fursa kwa ajili ya biashara yako. Hebu hiyo liweke kichwani. Wakati wa weekend au tumia weekend kuongeza fursa. Tumia weekend kuona fursa zaidi badala ya kutumia zaidi. Kwa nini nasema haya ndugu zangu? Nasema haya kwa sababu wafanyabiashara tulio wengi ambao tunatafuta fedha kwa nguvu kubwa, tunahangaika kwa nguvu kweli kweli kutafuta mitaji na pengine baadaye kutafuta faida. Lakini tunazichanga Jumatatu hadi Ijumaa, ikifika Jumamosi nasema sasa ni wakati wa kutumia. Sasa ni wakati wa kuspend maana nimechoka. Ni wakati wa kujirusha. Unajua wakati wa kujirusha. Sasa mfanyabiashara ambaye unafanya kazi kwa ajili ya kujirusha, manake hauwezi kuchukua round. Hautachukua round, utakufa tu. Sasa sio kufa wewe mwili, utakufa biashara. Na biashara ikifa, baada ya muda na wewe unakufa kwa sababu utachanganyikiwa tu. Huo si ukweli ambao hauwezi kujificha. Kwa hiyo mimi ninachokuomba siku hii ya leo kwamba itumie weekend kama wakati wa kuona fursa zaidi. Ni kweli weekend ni wakati wa mapumziko, ungependa kusema kwa kufanya kazi wiki nzima ili nikusanye kazi ya wiki, nguvu ya wiki ijayo, nataka kwenda kupumzika. Unataka kwenda kupumzika wapi? Huyo ni wewe. Lakini hapo utakapoenda kupumzika, hakikisha unaona fursa zaidi. Kama umeenda beach, basi angalia malengo yako na ndoto zako ambazo kila wakati umezibeba zinakuambia nini juu ya ile beach unayoiona. Kama umekwenda mahali kwenye dance labda, malengo yako na ndoto zako unazotembea nazo zinakuambia nini juu ya ule ukumbi wa muziki ambao unauona pale, juu ya zile huduma zinazotolewa pale kwenye ukumbi wa muziki, kama ni vinywaji, kama ni chakula, kama ni muziki wenyewe, wewe una nafasi gani na wewe ya kuimarisha biashara yako kwa kutumia yale unayoyaona pale kwenye ukumbi wa muziki? Wengine wanapenda kusafiri. Katika kusafiri mimi napenda labda niondoke Ijumaa jioni, narudi Jumatatu jioni, narudi Jumapili jioni, Jumatatu niko kazini. Katika safari yako unaona fursa gani? Kwa hiyo ili uweze kuona fursa hata kipindi cha mapumziko, ni lazima ndoto zako na mipango yako siku zote utembee nayo. Siku zote utembee nayo. Kwa ndugu yangu, zawadi yangu mimi kwako weekend hii ni kukuomba utembee na ndoto zako na mipango yako ili weekend iwe wakati wa kuona fursa. Usipotembea na mipango yako na ndoto yako, weekend haiwezi kuwa wakati wa kuona fursa. Weekend itakuwa ni wakati wa kutumia tu, kutumia tu. Tena kwa bahati mbaya tutatumia fedha za biashara. Tukitumia fedha za biashara tumekwisha kazi yetu, si ndio? Kama umetumia fedha za biashara kwenda kuruka majoka, kwenda kujirusha wewe na marafiki na jamaa na nini, unategemea nini? Si lazima biashara itakufa tu. Kwa hiyo weekend hii basi wewe uliyejipanga kwenda kuspend weekend, nenda kaspend weekend ukiwa unajua kabisa unatafuta fursa. Tumia weekend hii kutafuta fursa zaidi na sio kutumia weekend hii kutumia fedha zaidi. Tumia weekend hii kutengeneza fedha zaidi na sio kutumia fedha zaidi. Nimesema kwamba kwenye video zingine kwamba fedha za biashara ni za biashara, fedha zako wewe ni fedha zako wewe. Lakini unaweza ukawa umeenda weekend kwa ajili ya kufanya business promotion, kwa ajili ya kukutana na rafiki au na mfanya biashara mwingine ambaye mnataka muone mnajipangaje kufanya biashara pamoja. Hapo ruksa kutumia fedha za biashara kwa sababu uko katika biashara. Lakini kama ni kwa ajili ya matumizi yako binafsi, chonde chonde na kuomba sana usitumie fedha za biashara kwa ajili ya matumizi yako ya weekend yale ya kawaida. Vinginevyo utakuja kuharibikiwa, utakuja kupoteza mwelekeo, halafu utakuja kulalamika ukasema sikukwambia. Mimi nimekuambia kwa roho nyeupe kabisa, kwa sababu natamani kuona biashara yako ikikua, natamani kuona biashara yako kila wakati ikibadilika kwenda juu zaidi, mtaji ukikua, pengine kufungua na biashara mahali pengine. Sasa hiyo utafanya kama hutatumia weekend kama wakati wa kuona fursa. Tumia weekend kama wakati wa kuona fursa zaidi. Tumia weekend kama wakati wa kutengeneza fedha zaidi. Tumia weekend wakati wa kufanya masoko zaidi.
Ili Jumatatu inapoanza tayari unajua nini unafanya katika wiki yako inayofuata. Kwa kufanya hivyo, biashara itaendelea kukua, utaendelea kufurahia biashara yako na maisha yatakuwa sawa sawa. Ninakushukuru sana kwa kunisikiliza, kwa kuniangalia mwanzo hadi mwisho. Nikuombe basi kama ni mara yako ya kwanza unaona channel hii, basi usiache kusubscribe, bonyeza hicho kitufe chekundu ili uweze kuwa unaona kila ambacho tunakitoa kwa ajili yako. Ni matamanio yetu wakati wote kufanya dunia hii iwe mahali pazuri zaidi pa kuishi, na itakuwa hivyo kama na sisi wafanyabiashara tutatekeleza wajibu wetu kwa mujibu wa taratibu za biashara. Nakushukuru sana and bye for now.